Habari zenu mabibi na mabwana, kwa majina yangu naitwa Pamela Masai, ni katibu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa. Nimekuja hapa mbele zenu ndugu zangu kwa ajili ya kuwakumbusha mambo machache. Kama mnavyofahamu, baraza letu la wanawake wa Chadema pamoja na wanawake wengine nchi nzima na duniani kote, tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo tunatarajia ifanyike tarehe 8 mwezi huu wa tatu. Hivyo basi, mimi kama mtendaji mkuu wa baraza letu la wanawake nimekuja mbele yenu tena nikiwakumbusha ya kwamba maandalizi yanaendelea. Sisi kama wanawake wa Chadema tunaendelea kujipanga. Kama mtendaji mkuu wa baraza ninaendelea kufuatilia hatua kwa hatua mikoa, majimbo, wilaya pamoja na kata zake, vile vile na kanda zinaendelea na maandalizi huko waliko. Lakini pamoja na maandalizi haya yanayoendelea, sisi kama ngazi ya taifa tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa, kama mlivyotangaziwa na mwenyekiti wetu wa baraza Mheshimiwa Sharifa Suleiman kwamba hiyo tarehe 8 mwezi wa tatu tukio letu litakuwa pale Mlimani City, na tunatarajia kuwa na wanawake wasiopungua 3,000 kwenye ukumbi ule. Lakini vile vile tukio letu hili mgeni rasmi wetu atakuwa ni Mheshimiwa Tundu Antipas LISSU ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama, akiambatana na viongozi mbalimbali wa chama chetu, lakini bila kuwasahau viongozi waandamizi wa chama ambao ni wanawake ambao wana nafasi mbalimbali ndani ya chama chetu. Lakini mbali na hawa viongozi wa chama, pia tumefanikiwa kualika wageni mbalimbali ambao watatokea maeneo yote nchi nzima na wengine yawezekana pia wakawa wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo basi, napenda kuwakumbusha wanawake wenzangu, hasa wale ambao tayari ni wanachadema, waendelee na maandalizi. Huku sisi tumejipanga, tunawasubiri kwa hamu, tunajiandaa kuwapokea na tumejipanga vilivyo. Kama mnavyofahamu, kauli mbiu ya mwaka huu ni kuharakisha usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Moja ya vitu ambavyo tunafikiri sisi tutakwenda kukifanya kwenye tukio letu hili ni kuonyesha umma, ni kuwaonyesha Watanzania, lakini vile vile kuionyesha dunia ni namna gani sisi wanawake ambao tumesimama kwenye harakati za kupigania ukombozi wa taifa letu tunakwenda kufanya kazi ili kuweza kusukuma na kuharakisha usawa wa kijinsia ambao umekuwa ukizungumziwa. Kimoja kikubwa ambacho naomba niwape tu kidokezo au kionjo. Sisi kama wanawake wa Chadema tumeungana na wenzetu duniani kote kuhakikisha tunakimbiza au tunasukuma sana ajenda ya He for She. Kwa maana gani? Ajenda hii inalenga zaidi kumleta baba mwanaume kwenye harakati za kuhakikisha mwanamke anashiriki kwenye harakati za ukombozi wa taifa lake. Kwa hiyo tunawaomba sana, pamoja na kwamba tunakwenda kuzungumza na wakina mama, lakini tunaamini wapo wakina baba, wapo kaka zetu, wapo wadogo zetu wa kiume ambao wako tayari kuendelea kusukuma harakati hizi za wakina mama. Kwa hiyo tunawasisitiza na tunawaomba na tunawakaribisha sana wakaribie siku hii, na wale watakaoshindwa basi waendelee kutuunga mkono kwenye kampeni hii, kwa sababu bila wao sisi peke yetu hatutaweza. Tunawakaribisheni sana, tunawaomba sana kila mtu kokote aliko, viongozi wetu wote wote kabisa wa mikoa, wa kanda, majimbo, mikoa na kata, wahakikishe wanatuletea wanawake kwa wingi, kwani hii ndio sehemu pekee tunaweza kuitumia kuwaonyesha wanawake wenzetu kwamba bila kushikana mikono hatutaweza kulikomboa taifa. Lakini pia tutapata nafasi ya kukumbushana harakati za viongozi wetu waliotutangulia ambao waliweza kufanikiwa kumkomboa mwanamke katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Hivyo basi, bila kupoteza wakati sana, mimi niwaombe Kadri tunavyoendelea kusukuma hili gurudumu, endeleeni kuwasiliana na viongozi wenu wakuu kujua ni namna gani na namna bora ya kuendelea kuongeza idadi ya washiriki. Karibuni sana, tunawapenda sana. Sisi tuko pamoja, tayari tuko Dar es Salaam pamoja na timu yetu yote ya watendaji wa baraza. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha jambo letu la tarehe 8 mwezi wa 3 linatekelezeka. Wanawake,